Timu isiyokuwa na quality haiwezi kufika finali. Sasa maana yake timu ina quality ndio maana imefika finali. Isipokuwa mpira unahitaji preparation. Preparation ni kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Hicho ndio kitu Yanga ametuwin. Umeelewa? Sasa unataka quality ipi? Una wachezaji watatu wana magoli 10 plus. Unasema una quality? Timu yako imeruhusu magoli 11, unasema huna quality. Unataka quality gani? Ya kuwazidi Yanga au ya kushinda mechi? Ya kushinda mechi, si ndio? Yanga wametuzidi kimchezo. Sio issue ya quality. Kuna wachezaji wangapi wa Simba wanaenda kucheza kikosi cha Yanga? Wapo wengi. Isipokuwa viongozi wanalaumiwa kwa kutotupa taarifa ambayo inaendana na timu ambayo tunaishabikia. Hicho kitu hakuna mtu anayesema kwamba Mangungu aondoke kwa sababu Simba Yanga ametufunga sisi. No. Mangungu analaumiwa kwa sababu Simba ilisema baada kama kuna mchezo mwingine baada ya tarehe 15 hatacheza, si ndio? Baada hapo kuna taarifa nyingine ulisikia? Hakuna taarifa nyingine, si ndio? Mpira unahitaji preparation kama nilivyosema before. Maana yake ni nini? Walikaa kimya wakituweka si dilema. Mimi nimekuja leo Taifa kwa sababu mimi napenda mpira. Na pia nilikuwa kata tiketi toka tarehe sijui ilikuwa tarehe ngapi, sikumbuki. Nimekata mpira, nimekuja kuangalia mpira. Haijalishi nitafungwa au sitafungwa. Lakini huwezi kuacha kulalamika kama shabiki wa Simba. Oa, mimi na tattoo ya Simba Sports. Kuna kiongozi ametoa hela kuchora hii tattoo. Kuna kiongozi amenunulia hii jezi. Si mimi, kwa mtu amenilipia usafiri kuja Taifa. Ni mimi. Hata kwa nini siseme ukweli? Umeelewa? Mangungu tunamlaumu kwa sababu kila siku anafanya moa na isusa timu mjomba. Mpaka sasa hivi inasemekana, hatujui, nyie mnajua kwa sababu nyie mnatembelea hivyo vilabu ndani mnajua. Wanasema mpaka sasa hivi timu ya Simba wachezaji wana migomo. Migomo waliokuwa nao inasababisha na kutopewa nini? Stake zao bonus na nini? Na marupurupu. Sasa unashindaje mtu asilalamike? Kwa hiyo tusiseme tu wakati tunaona wachezaji wetu hawajitumi, hawafanyi kazi ambayo wanatakiwa kuifanya. Mbona mwanzo Simba ikucheza hivyo? Simba sasa kabisa wamechoka. Kila mchezaji anayecheza anacheza kwa yani wanataka kujiuza yeye. Mpanzu anataka kuchukua kijiji aende zake Ulaya. Jean Charles unakuja kulaumu na laumu nini? Kila siku kocha anatuwekea kikosi kile kile brother. Huwezi kuniambia Simba nzima. Kila siku namba 8 bora uniambie ni nane ni Ngoma.
Nani anatakiwa aanze?
Ah, no. Hicho sio kuanza. Mchezaji yote anataka kuanza. Lakini mchezaji anapokuwa amekosea, unaona kabisa imeshuka neno yake, mtoe aingie mchezaji mwingine. Brother Mavambo anajua mpira. Okejepha anajua mpira. Huwezi, una namba 6 yupo nje, unaweka beki aje kukaba. Yaani Mavambo yupo nje, nani I mean Okejepha yupo nje, au sio? Unamchukua Hamza ambaye kila siku anacheza kama center half namba 4, ndio aje kucheza namba 6. Is it possible? Simba ikawa down, unamwona nje zao mipira haipandi juu. Na namba 8 anapata mipira kila siku anageuka mara 10 10. Ngoma ni mpigaji pasi mzuri, simpingi, yani mchezaji mzuri anajituma, lakini kuna muda unamuona anachelewesha move za mpira. Kwani asifanywe hesabu? Kwani yani Ngoma kwamba akisimama kwenye timu silalamiki kwa sababu tumefungwa na Yanga. Huu ni mpira. Na hatujafungwa kwa kuonewa. Lakini tunalalamika kwa sababu ya timu yetu yani tunashindwa kuelewa nini wanatupeleka wapi. Kila siku wanatupa furaha, afu wanaturudisha nyuma kwenye maumivu. Wanatupa furaha, wanarudisha nyuma kwenye maumivu. Inakuwa ni kitu ambacho ni kibaya. Hii Yanga haijakamilika brother. Hapo unasema Stephane Aziz Ki hayupo yani. Sijui umeelewa vizuri. What if angekuwepo? Maana uko unadhalili? Kama uleti timu acha. Kama unacheza tucheze mpira basi. Yani hata sisi mashabiki tufungwe, tuseme kwamba tumefungwa kimchezo. Sio tumefungwa kwamba wachezaji wamekuja kukamilisha ratiba. Inaumiza sana. Sijui umeelewa vizuri. Sasa anayelaumiwa ni nani? Wewe una familia. Mwanao akilalamika akifanya kosa lolote utatukana wewe brother. Kwa sababu hujamtunza vizuri. Sasa hata yeye Mangungu lazima tumseme. Hatumsemi kwamba hataki kwa sababu tumefungwa na Yanga. No. Uongozi wetu kwenye timu yetu, si tuna macho, tunajua kusoma, tunaona, tunasikia, unaelewa? Kila siku kuna mipasuko Simba, kila siku kuna hatuwezi kuwa tunawatetea kila siku brother. Sijui umeelewa vizuri. Timu mimi siwezi kusema haina maandalizi. Kwa sababu gani? Hii ratiba inajulikana kwamba Simba atacheza na Yanga. Sasa maandalizi, Simba ni timu ya nini? Si timu ya mpira. Maana yake kwa anafanya mazoezi kufanyaje? Kujiandaa na mechi yoyote. Huwezi kusema hii mechi hawajajiandaa, isipokuwa kisaikolojia hawapo sawa. Umeelewa? Kisaikolojia hawapo sawa. Hawapo sawa kwa sababu gani? Wale walezi ambao wanaandaa wachezaji wawe vizuri kisaikolojia, wao wenyewe wapo disparated. Sijui wapo disorganized. Sasa huo mchezaji anaenda kufanya nini? Kuna watu wamekuja hapa kufanya kazi tu. Ukimzungumzia Nchazawa, brother, hata shabiki wa Simba upige kelele, huyo anaondoka hata kesho. Timu kibao zitamtaka kwa sababu mchezaji amefanya vizuri, utamkataa top scorer wa ligi yako. Unamkataa kwa lipi? Huyo Ateba unapiga piga makelele, striker gani duniani anafunga magoli kila mechi?
Ni uongozi tu.
Striker gani ana magoli 13? Huyo nani Mukwala ana magoli 10. Sasa unataka striker afunge magoli mangapi? Huyo striker anafunga kila nafasi anafunga goli. Yupo wapi duniani? Nitajie mmoja tu.
Nini kifanyike sasa?
Aha, hapo ndo jambo zuri. Nini kifanyike?
Viongozi wa Simba wasiingie, yani waache, yani wasiwe wanamsikiza kila mtu. Wao ndio viongozi wa Simba, wakae kwa pamoja, watulie, waone nini kinafuata. Tunaanzia wapi hapa kwenda juu? Sio tunaanzia hapa kurudi tena chini. Watulie, waache pressure, wawe na umoja, watutangazie umoja wetu ambao unaitwa Simba nguvu moja. Tuje tusimame namba kama Simba nguvu moja, tusajili wachezaji, wasajili wachezaji wengi. Hatutaki hicho kitu kiasi tunasajili wachezaji wapya. Wachezaji wapya brother, hata ulete wachezaji bora wa dunia mzima kwa timu hiyo moja, huwezi kufanikiwa kwa sababu una wachezaji bora. Utafanikiwa kwa sababu una uongozi bora, utafanikiwa kwa sababu mna umoja, mtafanikiwa kwa sababu mnajituma, mpo kazini, sio kuuza sura. Leo walikuwa wanakuja kuuza sura. Na wametuuzia, tumezipenda sura zao, it's okay, tumefurahi, tumeumia.
Yanga alikuwa bora kwenye eneo gani leo?
Yanga ilikuwa bora katikati sana. Yaani Yanga walikuwa hawampi mchezaji yoyote wa Simba nafasi ya kufanya kitu anachokitaka. Sasa hicho kitu kiliwafanya Simba sasa wakati, yani kila mtu anabaki na mwangalia mwenzangu, na anagusa mpira, na anatoa mpira, na anagusa mpira, wao wanachangamka. Kwa wale wametufanya tukawa, unajua timu ile wamechukuana chukuana mtaani kwamba we njoo, we njoo, hasa tutacheza namba 7, tutacheza namba 10, basi baada ya hapo tutacheza. Ndio hicho Yanga wametumia nguvu yote, wamejituma, wamepambania jezi yao. Sisi wachezaji wote wanacheza ili mradi tumalize msimu. Sasa tumemaliza msimu kwa maumivu na hatutaumia wala kuiacha Simba. Tunaipenda Simba, tunaipenda hii nembo, tunapenda hii rangi, tutakufa nayo. Lakini viongozi wakae wakijua muda wao wa uongozi huwa una muda wa kupita. Watatuachia timu yetu. Sisi mimi nitahama Simba nimekufa. Yaani mimi Simba nahama siku nimekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mimi naingia kaburini na Simba basi. Ila nikiwa nipo hai sintahama. Ila leo Mangungu ataongoza na kiongozi mwingine ataongoza, ataiacha Simba yetu. Kwa muda ambao walikopo nao, acha waongoze timu, wafanye wanachokitaka. Sisi tutaumia, tumeshazoea maumivu wao wametupa. Pacome Zouzoua mchezaji bora. No, I mean mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Ila Jean Charles Ahoua msimu wake wa kwanza top scorer kwenye moto wa assist. Hakuna mchezaji yoyote ligi ya Tanzania anayemsikia kwa kutengeneza nafasi, kwa kufunga magoli, ametoa assist kibao. Unataka mfanye nini? Kama hizo kila kitu, Jean Charles Ahoua ndo ana deserve kuwa mchezaji bora wa hii ligi. Ukitaka ujue ana deserve, kaangalia Pacome Zouzoua amefunga magoli mangapi katika mechi ngapi. Alafu ndio kaangalie kwamba Jean Charles Ahoua, unajua brother, mchezaji mimi nataka kuwa mchezaji ni striker nikafunga magoli 10 mechi moja. Huwezi kunifananisha na mchezaji anafunga magoli 10 kwa kila mechi. Nani bora? Aliyokuwa bora ni anafunga kila mechi, anafunga goli hilo. Huyo ni bora, maana yake anaweza kumfunga kila mtu. Ila huwezi kufunga magoli mawili mechi, yaani magoli 10 mechi moja ukasema huyu striker ni hatari, no. Huo ndio tofauti wa Jean Charles Ahoua na mchezaji mwingine ligi kuu ya Tanzania. Isipokuwa sisi Simba tunajipa matatizo wenyewe kwa kumfananisha Jean.